Ugonjwa wa COVID-19. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, ni gredi ya 10 na wala si kidato cha 10, tuwie radhi kwa kosa hilo. Serikali ya kaunti ya Turkana imezindua rasmi mpango wa kukabili ugonjwa wa malaria kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati. Shirika la huduma katika kanisa Katoliki CRS linaongoza mpango huo na kutoa mafunzo kwa madaktari wa nyanjani jinsi ya kuwafikia watoto wanaokabiliwa na ugonjwa huo haswa mashinani, wakilenga kuwafikia zaidi ya watoto 45,000. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa mipango ya kukabili ugonjwa wa malaria nchini, Branis Kisali, idadi ya wanaougua malaria imeongezeka katika kaunti ya Turkana ikilinganishwa na hapo awali.
This is a program or an initiative that is geared towards reducing the incidence of malaria cases among children under the age of 5 years. That is, we are targeting children from 3 months.
Turkana used to be a seasonal malaria endemic region, but currently the cases have been going up in an alarming manner. Currently, Turkana has been categorized as an endemic region, and so we have had to increase our interventions in order to be able to prevent malaria, and that is why we are doing SMC among the under fives, so that we can prevent them from getting malaria.
We did the first round in 2024 with a target of about 40,000 children and with a documented impact of about 71% cases of malaria averted. We are back again this round to target about 44,000 children.
Waathiriwa